Karibu tuendelee kupeana habari ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii huko, huku kitu ambacho kimeshika patamu na kitu ambacho kiko motomoto ni hiki. Hivi unajua kwamba Rayvanny ameachia ngoma ya Miss Buza, ameshafanya video na iko tayari kwenye mitandao yote ya kijamii, huku watu wakiwa wanaingia wana download na kuangalia kile ambacho kimefanywa na msanii Rayvanny Vanny Boy kutokea Usafini. Lakini pia unajua kwamba msanii Harmonize Konde Boy na yeye tayari ameshaachia video ya Bedroom kutokea kwenye albamu yake ya Afro East, na huku Waswahili wenzangu na wao tayari wameshapakua video ya Bedroom, kila mtu ipo kwenye simu yake na akiwa anaenjoy mziki mzuri kutokea kwa Konde Boy. Sasa unaambiwa kitu ambacho kimefanywa bwana na wasanii hawa, inaonekana kama kila mtu anaendelea kufilisika kimziki, yaani kwamba wasanii hawa wawili tofauti ambao zamani walikuwa wapo pale Usafini wanaonekana vichwa vyao vimekufa hivi, maana kila mtu ameishiwa idea. Sasa unaambiwa wajuzi wa mambo na wapongeza, maana hawa wanaendelea kupekua kila kitu ambacho kinafanywa. Sasa unaambiwa wamepekua ya kwake Harmonize. Unaambiwa Harmonize inaonekana kama hana nguo, maana kila anapofanya video yuko tumbo wazi. Sasa wajuzi wa mambo wameendelea kujaji Harmonize inakuwaje, maana kwenye Hujanikomoa video ile ngoma ya kwake ambayo ina mahadhi ya singeli, msanii huyo unaambiwa ameonekana akiwa yuko tumbo wazi, yani namaanisha juu alikuwa hana nguo. Sasa unaambiwa wajuzi wa mambo wameendelea kupekua pekua tena baada ya msanii huyo kuachia video ya Bedroom, ameonekana tena yuko tumbo wazi. Kama umeiangalia kwa makini hiyo video ambayo imetoka muda si mrefu, inaonekana kwamba msanii huyo pia hana nguo. Sasa wajuzi wa mambo wameendelea kusanua sanua na kusema hivi, we Harmonize, ina maana nguo huna au inakuwaje? Mbona kila inapotoka ngoma unaonekana upo tumbo wazi, umeishiwa mavazi au director wako ndio anapenda akuone hivyo, au inaonekana kwamba wewe mwenyewe unapenda kukaa tumbo wazi au ndo makonde umekuja sana? Sio maneno yangu, ni maneno ya wajuzi wa mambo wakiwa wanaendelea kusema ya kuwa msanii huyo ameendelea kuishiwa na yeye sasa. Lakini wajuzi wa mambo pia wamepeleka maneno maneno huko upande wa pili. Hivi unakumbuka Rayvanny aliachia video ya Vumilia, ngoma ambayo inapatikana kwenye EP Flowers ya kwake mwenyewe Rayvanny. Sasa unaambiwa Vumilia video, msanii huyo anaonekana kama yuko saluni hivi, ananyolewa nyolewa nywele, yani anawekwa sawa. Sasa kwenye hiyo Vumilia wajuzi wa mambo wakawa wamekiwekea kiduara kwamba akiwa anaonekana msanii huyo ananyoa akiwa yuko saluni, yuko na yule video queen wake yule, si umeiona na wewe? Sasa unaambiwa wajuzi wa mambo wakaitafuta tena Miss Buza ambayo ameachia video muda si mrefu. Ukiangalia Miss Buza video, Rayvanny naye anaonekana yuko saluni, yani ile saluni ile loko ya mtaani kwamba ananyolewa tena. Sasa wajuzi wa mambo wameendelea kumchambua na yeye Rayvanny, huku wakimuuliza Rayvanny, yeye ina maana kila siku kwenye video utakuwa unanyoa nywele au director ameishiwa idea, au na wewe kwamba ndiyo style yako tukuzoee kwamba kila video utakuwa unanyoa nyoa nywele tu? Sasa hichi ambacho kinaendelea huko, unaambiwa wajuzi wa mambo wamenifurahisha, huku kila mtu akiwa wanampa dongo lake kwamba Harmonize umemwambia kwamba yeye ana nguo, maana kila anaposhoot video lazima atakuwa yuko kifua wazi, huku wajuzi wa mambo wakawa wameendelea kusema kwamba video ya Bedroom anaonekana msanii huyo hana nguo, lakini ukiangalia pia Hujanikomoa video hana nguo. Lakini wajuzi wa mambo pia wameendelea kumchambua na yeye Rayvanny, huku akimwambia kwa hiyo tuendelee kukuona katika kila video Rayvanny utakuwa unanyoa nyoa? Huku wajuzi wa mambo sasa unaambiwa hawakuishia hapo, wakaendelea kusema ya kwao ya moyoni, yani kutoa yale Makudukudu yale, huku akisema ya kuwa wasanii hawa inaonekana kwamba wote wanaendelea kufeli kila siku kwenye mziki wao. Maana wakaendelea kusema Rayvanny alikuwa anasikika akiwa na copy copy video za watu alafu yeye anafanya, lakini kwa hichi ambacho amekifanya sasa hivi anaendelea kukopi video za kwake mwenyewe. Yani kile ambacho amekifanya kwenye video ya kwanza atakuja atakifanya tena kwenye video ya pili, huku akasema kwamba kama kule alikuwa ananyoa na huku amekuja anatuonyesha ananyoa. Lakini pia msanii Harmonize kwenye Hujanikomoa alikuwa yuko tumbo wazi, na huku kwenye Bedroom ametuonyesha yuko tumbo wazi. Ina maana wawili hawa tayari kimziki wanaonekana kufeli. Hivyo wajuzi wa mambo wamewaomba kama wameishiwa idea za kimziki basi waombe ushauri kabla hawajashoot video, maana itakuwa ni rahisi kwa mashabiki kuwaambia kwamba kwenye video nini wafanye na nini wasifanye. Lakini hichi ambacho wanakifanya inaonekana vichwa vyao tayari vimejaa, yani huku kwamba madishi yao yanayumba kichwani. Hayo ni maneno ya wajuzi wa mambo, sio maneno yangu, huku wakiwa wanaendelea kusema makudukudu yao moyoni, wakiwaambia wasanii hao kwamba nyinyi mmeishiwa idea au ndo tayari mnarogana rogana wenyewe kwa wenyewe, kwamba anachofanya Rayvanny Harmonize naye aendelee kukifanya kile kile, na anachokifanya Harmonize Rayvanny aendelee kukifanya kile kile. Kama mmeishiwa idea, ni heri mngesema, ili hata sisi mashabiki zenu tunaweza kuandikia skripti nzuri, lakini hichi ambacho mnakifanya mnaonekana hamna ladha. Sasa unaambiwa wajuzi wa mambo wameendelea kupenya penya madongo, yani kupenyeza madongo kule Usafini, maana kule ndo kunaonekana kuna tatizo kubwa, huku wakiendelea kuishambulia management ya kwake Rayvanny, huku wakiishambulia management hiyo wakisema nyinyi Wasafi mnashindwa kumshauri Rayvanny, Alafu mnasifia sifia tu kwamba video kali. Hii inakuwaje kwamba msanii wenu anafanya kitu kile kile, yani kila siku yeye kwenye video yake ananyoa, kila siku ananyoa, Ananyoa kama Isidingo, maana hatujui ni episode ya ngapi. Kwa hiyo nyinyi Wasafi mnaonekana mnafeli. Alafu mkikaa mnamwambia Rayvanny au ndo mnamcheka kijanja, na video zenu zinaonekana siku hizi ni loko tu, maana hii Miss Buza bajeti yake inaweza ikafika 100,000. Hayo ni maneno ya madukuduku kutokea huko kwa wajuzi wa mambo, wakiwa wanaendelea kusema ya kwao kutokana na kile ambacho msanii Rayvanny anakifanya, yani kunyoanyoa tu kwenye video. Sasa wakamuuliza, wewe Rayvanny, kila siku kwenye video unanyoanyoa tu? Je, kuna siku tutegemee utafuga rasta? Hayo ni maneno ya wajuzi wa mambo, lakini wajuzi wa mambo pia hawakuishia hapo, wakayapeleka huko kwenye management ya Konde Gang. Yani namaanisha wakiwa wanaendelea kumshambulia pia Harmonize, wakimwambia na wewe Harmonize, kama hauna nguo mbona Karume kuna nguo za mitumba? Lakini kila siku kwenye video zako unaonekana kwamba uko tumbo wazi, umakonde au ndo ushamba? Kama ushamba, kumbuka kwamba hapa ni Dar es Salaam. Kwa hivyo unatakiwa ufate mila na desturi za Dar es Salaam. Kila siku wewe uko tumbo wazi, au unataka kuitwa na BASATA? Sasa hayo unaambiwa ni maneno ambayo tayari yameshika vikali vilivyo, huku wajuzi wa mambo huwa hawaangalii mtu usoni, kwamba wanapolitaka lao huwa wanasema, hawaangalii Harmonize, hawaangalii Rayvanny, hawaangalii nani. Sasa wamewaonya huku kila mtu kwa upande wake wakisema ya kuwa tunawaomba wasanii hawa sisi kama mashabiki zao wabadilike. We Rayvanny, tunataka kwenye video ubadilike, usinywe nyoe tena. Lakini pia wajuzi wa mambo wakaendelea kusema ya kuwa na wewe Harmonize, tunataka sasa kwenye video uwe unavaa nguo. Kama utashindwa kuvaa nguo, basi tutawapigia simu BASATA waone hichi ambacho unakifanya. Na pia kama hauna nguo, basi tembeza bakuli ili mashabiki zako waweze kukuchangia upate at least nguo ambazo utashoot kwenye video utaonekana na muonekano mzuri. Lakini hichi ambacho unakifanya unatia fora bwana. We ni msanii mkali, lakini tunaomba Ubadilike. Sasa hili gumzo na hili tiftif liko moto. Kama unataka kuamini, unaweza ukaangalia Vumilia video ya kwake Rayvanny, utathibitisha kile ambacho nakwambia. Msanii huyu akiwa anaonekana salon ananyoa nyoa tu. Lakini pia ukitaka kuthibitisha tena, itafute Miss Buza ya kwake Rayvanny, utaona yuko ananyoa nyoa tena. Lakini pia itafute Hujanikomoa video ya kwake Harmonize, utaona yuko tumbo wazi. Lakini pia itafute Bedroom ya kwake Harmonize, utaona tena yuko tumbo wazi. Sasa mjuzi wa mambo mwenzangu, endelea kupata habari nzuri kutokea Shingo TV. Mimi naitwa Michu Friday, ukiniita Mswahili safi.